Kumwomba Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana sana. Mwenyezi Mungu ametuumba, na kama tunavyojua katika misingi ya imani ni kwamba tunatakiwa tuamini qadari. Qadari maana yake ni ile mipango madhubuti isiyotetereka wala kubadilishika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Katuumba, lakini amekadiria nini kiwe nini, nani awe nani, lini iwe na jambo gani. Mfano hata hili jambo letu tumekaa hapa, karibu mwenyekiti, lazima tukubali. Mwenyekiti weka hapa, lazima tukubali kwamba bila ya qadar. Sheikh Ali karibu huku pia mwekee kiti hapo. Basi na qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi kiti? Nataka kiti. Basi Sheikh Ali lazima kaa juu ya kiti. Basi na kwamba Mungu amelipanga ili jambo katika kadari yake pia lisingekuwa. Maana ni kwamba kadari ya Mwenyezi Mungu ndio mipango ya kila kitu na haibadilishiki. Lakini cha ajabu, kadari inaweza kubadilishwa na maombi. Ndio masomo yanavyosema, la yughni hadharun min qadar illa dua, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopokea mkewe Mama Aisha na ameyanukuu Imam Bukhari pamoja Imam Muslim katika kitabu chake. La yughni hadharun min qadar illa dua, yani kadari ya Mungu haiwezi kuondoshwa na tahadhari. Eti kuwa na tahadhari, kufunga funga macho, kujificha ficha, kuvaa bullet proof, vyote haviondoshi kadari, isipokuwa dua peke yake ina uwezo wa kuondosha kadari. Kwa hiyo ile mipango ya Mungu mikali mikali aliyokupangia, kuvunjika mguu, kukabwa, kupigwa, kuachwa na mkeo, kufukuzwa kazi, sawa, mipango namna hiyo, mipango ile yote ina uwezekano kubadilishika na dua. Dua ndio kazi yake hiyo. Lakini kwa nini tunamwombea kiongozi kama hivi? Usipate tabu. Kumwombea kiongozi ndio umejiombea wewe. Imam Iyad au Fudail ibn Iyad, yeye aliwahi kusikika akisema huko siku za nyuma, lau mie ningekuwa ninayo dua mustajaba, basi ningemuombea kiongozi wangu wa nchi. Lau a'lamu anna li da'watan mustajabatan ma ja'altuha illa liwaliyil amri, kasema hivyo. Lau ningekuwa ninayo dua mimi naijua ya kujibiwa, basi nisingejiombea mimi, ningemuombea kiongozi wa nchi. Wanafunzi wake wakamuuliza, wakamwambia, fasir lana ya Aba Ali hadha alkalam, hebu tufasirie maneno haya. Akasema maana yake lau ja'altuha fi nafsi lam ta'udni, lau ningejiombea mimi hainifikii hiyo dua, lakini lau ja'altuha fi sultani, kama nitamwombea kiongozi, saluha fasaluha bisalahihi alibadu. Kasema hivyo hivyo, rudi katika vitabu. Lau nitamwombea kiongozi atafanikiwa, mambo yake yatakuwa mazuri. Kwa kufanikiwa kiongozi ndio raia nao wanafanikiwa. Kwa hiyo hapa ni kama tunacheza keram. Unajua sometimes keram ukitaka kuingiza katika kile kitundu unapiga kule, kuna kitu kinaitwa ribbon, unapiga juu, ngoma inaingia chini hivi. Sasa hapa tunamuombea rais, maana yake tunajiombea sisi wenyewe. Rais akifanikiwa mambo yake kwa dua zetu, na sisi mambo yanakuwa mazuri, na tuache ule utaratibu na desturi ile tuliozoea ya laanatullahi kwa viongozi wetu. Ukiwalaani viongozi umejilaani wewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, hatutakuwa na maneno mengi. Tukianza hapa sasa hivi moja kwa moja kwa utaratibu ambao Anao shekhe wetu Shekhe Mahdi Muhando, yeye ndio atatuambia tunafanya nini kwa namna alivyoniambia jana. Lakini tunaye haraka haraka nitaje, tunaye Shekhe Ali Hamisi Ngeruko, yeye naibu wa mufti, lakini ndio naibu chief kadhi. Kadhalika tunaye Shekhe Ali Ibn Muhidini Mkoyogore, mjumbe wa baraza la ulama kule BAKWATA, lakini ndio mudiri wa Markazi El Qadiri. Tunaye Shekhe Yahya Mkali, huyo mwenye kilemba cha Kiazhar, mjumbe wa baraza la mashehe mkoa. Anayefuata Shekhe Abdallah Idi, ni shekhe wa wilaya ya Kigamboni. Anayefuata tena Shekhe Zailai Mkoyogore, shekhe wa wilaya ya Temeke. Na anayefuata mwenye kidevu cha peke yake Shekhe Abdul Hamisi mwenye Mgaya, huyo ni mudiri wa madrasa Tumgaya, lakini ni miongoni mwa walimu zangu na niwape faida. Watu hawapendi kutaja walimu zao, wanapenda kutaja wanafunzi wao. Desturi yangu mimi nataja mashehe zangu, wanafunzi sina. Huyo bwana mlemwona ndio mwalimu wangu alionifundisha mimi Qur'ani, alif b t f j, na alioanza kunitamkisha suratul Fatiha. Alhamdulillah, usalishe hapa mwenyewe yule pale. Hebu simama Sheikh Abdu kidogo, uwapungie pungie watu. Alinipiga sana huyo. Mungu akuweke mwalimu wangu. Haya bwana, inshallah khair. Lakini huku naye Sheikh Muhando maarufu mnamjua, naye Sheikh Swedi, huyu ni nafasi yake kubwa kidogo, lakini mufti amemtupa Dodoma, japokuwa analala Dar es Salaam. Anayefuata Sheikh Muhammad Ahmad Muhenga, Sheikh wa wilaya ya Kinondoni, anafuatiwa na Sheikh Hasmani Hariri, mmoja katika waandamizi wa karibu kule baraza, lakini anatoka Tanga. Na kulia kwangu jamani, huyu ndio katibu wa TIC hapa msikiti wetu wa Kichangani. Simama kidogo katibu, wewe ndio mwenye jambo lako bwana. Sheikh Hamis bin Salim Hamis.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naye mwenyekiti Mwalimu Bebe. Mwenyekiti simama bwana. Leo umezipunguza ndevu sijakuona, maana nakuona unakuwa na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
basi Sheikh, kwa haya yanatosha. Naam, Hamis, sasa endelea kwa namna ulivyopangiwa.